Tumsifu Yesu Kristu. Karibuni tena katika tafakari na sala novena fupi ya kipindi hiki cha Noeli, Noeli ya matumaini. Katika siku hii ya nne tutamtafakari Kristu anayekuja kutukuta katika majukumu yetu. O Radix Yese, ewe shina la Yese, unasimama kama ishara kwa mataifa. Wafalme hunyamaa mbele yako, wewe ambaye mataifa yanakushangilia. Njoo utuokoe na wala usikawie. Leo tutatafakari sehemu ya Injili ya Luka ambako tunaona wachungaji wakitokewa na malaika kupewa habari za kuzaliwa Yesu. Wachungaji hao walikuwa usiku wanakesha kulinda kondoo zao dhidi ya maadui, labda wengine kupata malisho na kadhalika. Tuchukue mfano, wengi wetu tukiwa wadogo tuliogopa sana giza. Hata sasa wengine wetu tunaogopa giza au matukio ambayo yanaleta giza maishani mwetu. Tunaposikia katika taarifa ya habari kwa mfano, matukio ya vifo, maafa, tunapata hofu, tunaona hivi vitu vinaleta giza maishani mwa watu. Wachungaji walikaa usiku gizani katika shughuli zao za kawaida, wakichunga mifugo yao isivamiwe na giza wakati wa giza hilo. Lakini licha ya giza hilo wakapata habari njema. Malaika akawaambia wasiogope. Nasi pia tutambue ya kuwa Kristo anakuja tukiwa katika majukumu yetu ya kila siku ya kawaida. Tumuombe Mungu atuangazie utukufu wake kama wachungaji walivyopata hizi habari njema. Tuondokewe na hofu, basi tutapokea habari njema ingali tupo katika majukumu yetu. Basi kwa namna hiyo tunaweza tukawa mashahidi wa kwanza wa kusimulia habari njema au matendo makuu ya Mungu. Maswali ya kujiuliza katika siku ya leo. Je, Kristo atakapokuja atanikuta katika hali gani? Majukumu yangu ya kila siku yanasimulia utukufu wa Mungu? Basi tusali na tutafakari, tukitafakari Kristo atakapokuja tutakuwa kwenye hali gani? Basi tunapomalizia tafakari ya siku ya leo tusali pamoja. Bwana Mungu, imarisha imani yetu tunapoadhimisha fumbo kuu la neno wako kujifanya mtu. Kwa fumbo hilo uliufunulia ulimwengu utukufu wako. Wakati Bikira Maria alipomzaa mwanao anaishi na kutawala nawe pamoja na Roho Mtakatifu milele na milele. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.